Baraza la Madiwani wa Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam limeunga mkono kauli ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ya kutoa muda wa siku 7 kuanzia Agosti 11 hadi 17 kwa mabasi yote ya abiria wa mikoani na nchi jirani yasiyokuwa na vibali vya kupaki nje ya kituo cha mabasi cha Magufuli kurejea haraka kutumia kituo hicho, huku akiitaka LATRA kutotoa tena vibali vya mabasi kupaki nje ya kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi jijini Dar es Salaam. Mlaki ametoa tamko hilo wakati wa kikao cha baraza la madiwani, huku akibainisha kuwa hatua hiyo itasaidia manispaa ya Ubungo kupata mapato kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika katika kituo hicho.
Naomba nichukue nafasi hii tutoe tamko kama kwa pamoja tunaungana na tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam la mabasi yote yaingie stendi ya Magufuli. Stendi ya Magufuli tumefanya uwekezaji mkubwa kama serikali yetu, lakini kuna zaidi ya bilioni 53 ziko pale na bado tunatakiwa tumalize bilioni zingine 8. Lakini kamati ya kudumu, kamati ya TAMISEMI ilituambia kwamba tuanze kumaliza ile stendi kwa kutumia fedha zetu. Hivyo basi kama halmashauri, kwanza tunataka kumaliza deni la bilioni 4.7 ambayo tumeanza kulipa kila mwezi milioni 200, na baada ya hapo tunataka kumaliza ile stendi ili iwezekane sasa kuanzia sasa hivi mabasi yaanze kutumika, na kule kwa upande wa chini pia tutamaliza, na baada ya hapo tutaangalia kama tufanye kwa njia ya PPP au tufanye kwa peke yetu, lakini jambo la stendi ni la kwetu sote, na statement yetu ni kwamba mabasi yote yarudi pale ili kwanza halmashauri tuweze kupata fedha. Jambo la pili, halmashauri tumeamua kwamba tutaendelea kukusanya mapato. Tumeandaa kliniki za kukusanya mapato kizoni, tutaendelea kukusanya mapato, lakini vile vile tumeamua tutakuja kufanya tathmini ya vyanzo vipi vya mapato. Tunafahamu vyanzo vyetu vya mapato ni ushuru kwenye mabango, hotel levy ambao sasa hivi imetoka asilimia 10 mpaka asilimia 2, service levy na business license. Tutakwenda pia kutafuta vyanzo vingine vya mapato ili tuweze kutatua kero kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Lakini pia nikazie pia kwenye swala la madeni ya vikundi. Halmashauri yetu toka imeanzishwa imeendelea sana kutenga fedha ya asilimia 10 kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hadi sasa hivi mfuko wetu una karibu bilioni 16. Lakini kwenye upande wa rejesho tuna vikundi ambavyo vimekopa na rejesho la karibu bilioni 4.7. Naomba tutoe statement kwamba tunaviagiza na tunawaambia vikundi vyote vilivyokopa viweze kurudisha ile fedha kwa wakati, na pia timu yetu ya management inaendelea kufanya tathmini ya jinsi gani hizo fedha ziweze kurudisha. Nichukue nafasi hii niweze pia kuwapongeza kata ya Kimara. Namuona mheshimiwa diwani hapa. Kata ya Kimara walitoa mikopo ya bilioni 1.2, lakini tayari marejesho yamefika milioni 498. Ni dhahiri tosha sasa kila mheshimiwa diwani kwenye kata yake aendelee kupambana tuweze kupata hizi fedha ambazo vikundi walikopa. Lakini vile vile pia tunaomba vyetu pia tumeamua kama manispaa ya Ubungo tutakwenda kufanya exhibition ya Ubungo kuitangaza. Tutaangalia, tutaonesha maeneo yetu ya uwekezaji ili watu wakitaka kuwekeza waweze kuja Ubungo na tuoneshe vitu ambavyo tumekuwa navyo. Pia nichukue nafasi hii pia kuwapongeza tena idara ya kilimo, walifanya maandalizi mazuri ya Nane Nane. Pongezi sana kubwa kwenu. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Ubungo. Hongera sana kwa kazi nzuri, naiona Ubungo inasonga mbele. Lakini pia na wakuu wote wa idara na management yote, hongereni sana, mnafanya kazi kubwa sana sana.